Ndiye akaweza kufika hapo.
Alistahimili mawimbi ya kutaka kung'atuliwa mamlakani kama spika wa bunge la kaunti la jiji la Nairobi mwaka 2018. Miaka miwili baadaye akasalimu amri na mtazamo kuwa maisha ya binadamu yalikuwa muhimu kuliko ubabe wa uongozi na akajiuzulu. Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti Kaskazini, anajivunia maamuzi aliyoafikia akisema kila jambo lina sababu maishani, na ndiye anayetupambia makala ya Mwanamke Ngangari juma hili.
And we were given the power by the people to look at budgets.
Kutoka kwa harakati za kuwa mwanaharakati wa masuala ya jinsia na watoto hadi kuwa mwanasiasa.
Tunaona baba leo umeshikilia kina mama na sisi kina mama.
Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi alianza safari yake kwenye ulingo wa siasa mwaka 2013 alipoteuliwa kuwa seneta maalum kupitia chama cha TNA. Alipanda cheo na kuwa kiranja wengi kwenye bunge la seneti na kuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu kwenye wadhifa huo chini ya katiba mpya. Je, aliwazia tangu utotoni kuwa siku moja angejitosa siasani?
Na nikakuja nikapewa kazi na mama aliye lala, Mama Jane Kiano, ndiye aliyeona kwanza nyota yangu, akanichukua mara ya kwanza nikamfanyia kazi. Wakati huo kiungano hiki kilikuwa kinaitwa The National Council of Women of Kenya. Walikuwa pamoja na mama pia Profesa Wangari Maathai. So nikafanya na hao na Profesa Wanjiku Kabira. Tulipomaliza, Wanjiku Kabira akaja akanipatia kazi katika Collaborative Center for Gender and Development. Hapo sasa ndio nikaanza kujifunza zaidi masuala ya kina mama, masuala ya jinsia. Sasa hapo ndio sisi huwa tunajua. Ilianzia hapo Bomas, ikakuja polepole. Hata masuala haya ya theluthi mbili ingekuwa ishaisha. Manake mswada wa Bomas ulikuwa wasema tupatiane wamama katika kila eneo inayoitwa district sasa.
Mzaliwa huyu wa eneo la Malava, Kakamega, kwa wazazi kutoka jamii ya Kiluhya na Kikuyu mtawalia, ni mwanafunzi wa zamani wa Moi Girls Vokoli. Angali na kumbukumbu za maisha ya utotoni ambapo kwa kiasi fulani alikulia jijini Nairobi.
Kanairo huwezi ndanganya. Tulikuwa tunajuanga upande wa Eastlands ni Majam City, ni Marege, ni manini. Haya huku wanatuita wababi, sijui manini manini, lakini tulikuwa sawa.
Kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la kaunti ya jiji la Nairobi, anasema hata hivyo kulikuwa mwamko mpya maishani mwake. Panda shuka alizopitia anasema zilikuwa baraka fiche.
Unajua kuna wakati Mungu anakuambia sasa ninakuingiza kwa ile moshi, unataka kupikwa, upikike. Sasa wewe utafikiria unafanya mabaya, kumbe yeye ameamua we lazima upikike ndio watu wakujue, ndio watu waelewe we una msimamo, wakuelewe unaweza simama wakati wa shida kubwa hivi. So nafikiria hiyo ndio ilikuwa jaribio langu, na ilikuwa jaribio la ajabu kwa sababu wakati nilirudi nikakaa pia. Sasa wakati nilirudi na mimi nikaamua, si mlifanya hivi, pia mimi sicheki tena. Hawa walinifundisha adabu moja tu kwamba usikuje kucheka cheka na kumbe wanakuchimba huku chini.
Elachi ambaye anaamini kutoa ni moyo usambe ni utajiri, ni mmoja wa wafadhili wakuu wa shule ya watoto mayatima. Maazimio yake ni kuleta mageuzi katika shule za umma. Leo hii anasema ana kundi la wanafunzi 200 anaopania kuhakikisha wanafaulu masomoni.
Kuna wale wako Precious Blood, kuna wale wako Butere Girls, kuna wale wako Moi Girls Vokoli mahali nilisoma na tarehe 16 ninaenda huko AGM na kuanga kwa board pia. Kuna wale wako day school pia wako sawa, na kuna yule ilibidi awache form 3 akae nyumbani the whole year. Sasa tunamrudisha, akaniambia Mama Dago, nataka unirudishe tu, wacha nikuje Lavington. Nikamwambia hapana, Hii marks ulipata ya primary, hii marks hapana ya kukuja sasa hapa. Sasa wacha nikurudishe, nafaa nikurudishe kwa shule ile najua wewe form 4 una repeat form 2, usome kwa bidii mpaka nikuone sasa form 4.
Slowly best through the music, and then you just
Elachi ambaye anapenda sana muziki na mazoezi ya viungo vya mwili, anasema uhosia wa marehemu Kibaki unamwongoza sana katika maisha yake ya uongozi.
Na Mungu amlaze kwamba alikuwa anatuambia hivi, hauwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Na ndio yeye alikuwa achagua kama ni free education, anasimama na hiyo mpaka aone imeingia na imekuwa free.
Kwenye mwezi ambao ulimwengu uliadhimisha siku ya wanawake, mama mzazi huyu kwa watoto wawili na mke nyumbani ana ushauri kwa akina mama.
Unajua naambianga wamama wanafikiri ni jokes, naambianga akiingia nyumbani ni wako, akitoka ile mlango mwache na usiulize maswali. Kuuliza maswali na uingie simu yako, wewe utafaint, yeye atabaki akikula raha yake. So mimi siingiangi simu ya mzee wangu na sitawahi, sababu najua nitafaint na sitaki kufaint.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na mtazamaji, makala haya.